Ufunuo.
Aya,
Kwa hiyo naomba andiko lolote linalothibitisha kwamba Yesu alisema kwamba Muhammad atakuja na kama Muhammad atakuja atampinga Yesu.
haya, Mazinge.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe umesoma Biblia vizuri?
Ndiyo nimeisoma.
Utabiri huwa haumtaji mtu kwa jina. Tabiri zote from Genesis to Revelation, hakuna sehemu mtu akitaka kutabiriwa atajwe jina.
Lakini Yesu alitabiriwaje?
Wapi?
Yesu alitabiriwa katika
Ukitoa utabiri wa Yesu kwa aina yoyote, basi mimi unanibatiza hapo, unanimwagia maji.
Nikitoa?
Wapi Yesu katabiriwa katika the Old Testament?
Aha. Ngoja nikuonyeshe Yesu alikotabiriwa.
Haya, onyesha. Mimi niko tayari kubatizwa hapo.
Sawa.
Ngapi unataka? Yanasemaje hayo maneno?
Ngoja na nakutafutia mzee. Tunaenda taratibu.
Haya.
Hebu fungua Hesabu 24:17.
Haya, soma Hesabu 24:17 zinamtabiri Yesu kwa jina.
24 24:17 kwa wale wenye kusoma inasema hivi: namwona lakini si sasa. Ulisema hesabu labda umekosea.
Kasema Hesabu 24:16.
7:14.
7:14. Mimi nilijua sasa sio Hesabu, Isaya 7:14.
Mpendwa alisema hesabu.
Kakosea.
Sikiliza ndugu yangu.
Tazama, bikira atachukua mimba, nao Bwana atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ehe. Ndio.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake
Ehe. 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 Emanueli.
Emmanuel.
Haya, mpe. Ndio hiyo ulikuwa unategemea.
Hilo ndio nilikuwa nasema kwamba kinachotabiriwa wewe sawa, ngoja basi brother.
Hebu tuli ukizungumza niachie na mimi nizungumze.
Sawa, ngoja ni
Haya ulikuwa ukitafuta ndiyo hiyo.
ndio hiyo.
Haya, sawa. Kwa hiyo anayetabiriwapo mtoto ataitwa nani?
Anasema kwamba bikira atachukua mimba.
Ndiyo. Ata mtoto akizaliwa aitwe nani?
Haijasema kwamba mtoto akizaliwa aitwe nani.
Rudia andiko. Si umeona? Si umeona wewe? Si umeona tayari? Ushaanza yani unachanganyikiwa mapema. Jana nyinyi hapa mlipiga haleluya hapa. Na sasa hivi swali moja unaondoka mpaka tumalize. Mnasemaje Waislamu? Mpaka hawa wote waishi. Hapo kama unashindwa kujibu unakaa pembeni. Rudia haya.
Ndugu yetu Mkaria walipiga haleluya.
Jana umepiga haleluya, mimi nilikusikia, nilikuwa pale mlimani. Unapiga haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ehe.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Ehe. Mpe rafiki yangu. Andiko limesoma sawa si sawa?
Sawa.
Inasema yule bikira mtoto wake atamwita nani?
Emmanuel.
Haya, lete andiko alivyozaliwa Yesu. Mariamu alimwita Yesu Emanueli.
Sawa, ngoja tunaenda taratibu.
Kwani mimi nakimbia, mimi niko hapa hapa.
Sasa hebu sawa, mimi nakubali. Huyu Yesu alitabiriwa kwamba atazaliwa, atazaliwa na Maria na ataitwa Emanueli. Wewe kwa hiyo ni kwamba hata malaika Gabriel mwenyewe anazungumza kama alikuwa ameshatabiriwa kwamba ataitwa Emanueli.
Ndugu yangu,
Maria alikuwa na sababu gani nyingine?
hebu subiri. Hiyo Yesu unachomeka wewe, iko lenye pumzi ya Mungu yafaa kuwafundisha watu na kuwaonya watu makosa yao. Sawa si sawa?
Ni kwa hiyo ni maandiko yote yenye pumzi ya Mungu.
Yafaa kuwafundishia watu, sawa?
Yapi ya, hebu nionyeshe.
7:14 Isaya.
Ndugu yangu hapa. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ehe.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe. Emanueli, mpe maiki.
Emmanuel.
Andiko liko sawa kwamba bikira ata Hata baadaye wakati ujao, sawa, atachukua mimba huyo bikira, atazaa mtoto, sawa.
Liko sawa? Chukua. Ya. Sawa.
Huyo mtoto ataitwa nani?
Emanueli.
Atakayemwita nani? Ila Mariamu alimwita Yesu Emanueli.
Basi hapo tumeenda nje ya point. Naomba turudi kwenye point, kwenye swali yako. Swali linasema, nimekuuliza swali kwamba ninyi Waislamu mnasema kwamba
Chukua mic, hatutaki ujanja.
No.
Wewe pointi hiyo unajua kuna mahali unataka kukamatwa, unataka kukimbia. Wewe umetumia ishara hiyo ukaona ndio utabiri wa Yesu. Hebu mpe huyo. Mungu anatabiriwa?
nani?
Mungu
Mungu anatabiriwa? Hebu weka vizuri swali lako.
Mungu anaweza kutabiriwa?
Mungu anaweza kutabiriwa? Sijalielewa swali lako.
Mungu anaweza kutabiriwa kwamba atakuja?
Mungu haijawahi kutokea, lakini kwa Yesu.
Haijawahi kutokea.
Lakini kwa Yesu ilitokea.
Ndio, haijawahi, lakini kwa Yesu.
Kutokea. Ilitokea.
Sasa wapi ilitokea kwa Yesu? Alitabiriwa zamani na Mungu kwamba atakuja Mungu anaitwa Yesu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa mimi sikuulizii mwana. Mungu alishawahi kutabiriwa?
Kwa hiyo wewe Yesu unamkubali kama nani? Yesu, hujui kwamba Yesu ni Mungu?
Kina mama tulieni. Wewe unasema
Ndio, Yesu ni Mungu.
mimi sina tatizo. Sasa hivi wewe ndio unaisema, lakini maneno hayo Yesu hajasema.
Ndio.
Maneno hayo unayosema wewe Yesu hajasema. Hivi wewe na Yesu akisema tumfuate nani? Wewe au Yesu?
Yesu.
Yesu. Yesu.
Basi turudi kwenye swali.
Tunarudi kwenye swali. Sasa wapi katika the Old Testament alipozaliwa?
Tunarudi kwenye swali. Sawa. Naomba samahani, nikukatishe kidogo. Tumia lugha ya taifa. Unapochanganya Kiingereza, wengi hapa wakusoma mzee.
Nasema hivi, tunakwenda pamoja na wewe. Nasema hivi, wapi katika Agano la Kale Yesu alitabiriwa kwa jina la Emanueli?
Sawa. Sawa.
Mariamu akaja alipozaliwa akamwita Emanueli.
Nani, Maria hakumuita Yesu Emanueli, lakini tayari Yesu alikuwa ameshaitwa jina, hakuwa na maana nyingine.
Nasema hivi, andiko linasema huyo atakayechukuliwa mimba mama yake atakuwa nani?
Ndio Emanueli, yani
Huyo mama yake atakuwa nani? Si bikira?
ndio
Sawa, Mariamu alikuwa bikira, si bikira?
alikuwa bikira.
Sasa Mariamu alivyomzaa Yesu, wapi alimwita Emanueli?
Sawa, kumuita Emanueli.
Hakumwita. Kwa hiyo huyo siye. Sawa? Salamu alaikum.
Haya, ndugu yetu, naona hilo swali limeisha.
Hapana. Hapo sijaridhika. Hapana, bado swali la pili hajanijibu. Swali la pili hajajibu.
Swali tayari limeshajibiwa.
Hajanijibu swali la pili.
Ni kwamba baada ya kuonekana kwamba naye Yesu utabiri wake au kutaja jina, amemaliza mada hiyo tayari. Mwingine.